Marioo pamoja na Harmonize.
Video ikitoka bosi ataposti, mtaona. Mimi sijui chochote.
Wewe unadhani inatangulia ngoma gani kati ya hii I Made It ama Away video inatangulia kutoka?
Away ni ngoma ya Marioo, I Made It ni ngoma ya Harmonize. Kwa hiyo kila mmoja hapa atatoa muda wake na kichupa chake.
Hivi unakitazama hichi kinachoendelea baina ya Marioo pamoja na Chino Wanaman, Chino Wanaman.
Yeah, nakiona.
What's your comment? Unazungumziaje kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kwa sababu
Marioo aache roho kubwa, Marioo ana roho ngumu, Marioo hataki yule mtoto afanikiwe. Marioo ameshaona sasa hivi yule mtoto ameshapita. Marioo ameshamwona mtoto sasa hivi anamiliki nyumba, amepanga nyumba mzuri kubwa, ndani kila kitu everything. Ameona dogo sasa hivi ana magari mawili matatu ya kutembelea na mazuri tu mjini hapa. Dogo anaishi vizuri, dogo anapiga show, dogo account sasa hivi imenona. Sawa. Na sio mbaya, sisi wabongo ndo tulivyo au Afrika. Yaani ukimwona mwanao ambao umeasonaya ameanza kupata hela, wewe unaanza kukunja. Kitu ambacho kinachomtafuna Marioo ni roho mbaya. Sijui unanielewa? Ni roho kubwa. Kwanza Marioo lazima ajitathmini. Mziki wake mpaka umefika pale, Chino kapambana sana. Ana mashabiki wa Chino na yani Chino na Marioo wakati wako pamoja wakienda kupiga show sehemu, mashabiki wanagawanya sehemu mbili. Kuna mashabiki wa Marioo alafu na mashabiki wa Chino wana. Kuna watu wapendi mziki wa Marioo ila kuna watu wanapenda jinsi gani anavyo dance yule mwamba, anavyo dance. You know what I'm saying? Anavyovunjika yani. Watu wanapenda na ndio wazungu wanapenda, unajua wazungu wanapenda sana kudance. Hadi viklipu vya Kiafrika Afrika wazungu wanapost sana, wanapenda jinsi gani wanavyovunjika yani. Unajua zile. Sasa Marioo anatakiwa ajitathmini. Sawa? Ajitathmini sana. Sawa, yule dogo asimuonee huruma. No, asimuonee donge. Muda wake umefika, Mungu kashamuonyesha kidole na anakula matunda yake. Marioo alikuwa anamjua nani? Sawa bana. Ameondoka, ametoka, sasa hivi ana hela, anapata pesa, sasa hivi na anapiga mziki. Dogo naye alikuwa anamjua nani? Amekuja sasa hivi anapata vihela. Sawa bana. Anasaidia familia yake. Sasa shida iko wapi? Kwa hiyo kila siku yule dogo aje kwa Marioo, naomba 2000. Naomba 500,000, naomba milioni. Paulo anasema usimpe huyo. Si ndio bana? Sio kweli. Kwa hiyo Marioo anatakiwa ajifunze kwa sababu ajue kabisa yeye mwenyewe amesapotiwa na wasanii wa hapa hapa Tanzania mpaka amefika pale. Sawa. Mimi nilijua Marioo ndo atamsupport sana yule mtoto. Nilijua Marioo ndo atampambania sana kwa sababu ametoka mikononi mwake. Mwenyewe sijui. Sasa dogo anaanza kupata pata vipesa. Shusha, shuka, fanya hivi, fanya hivi, usiweke mabango yangu, usiweke nini. Wai babu, tulia. Wewe mbona umeshanitumia sana mimi? Brand yangu ushaitumia sana. Ulikuwa unanilipa nini wewe? Maana sijui. Kwa hiyo tulia. Haya, mwisho wa siku tunasikia sijui Jaiva, Jaiva. Mimi kwangu mimi Jaiva sio msanii. Labda nikwambie hicho. Mimi hapa Dingano ambaye nimeenda Cuba, bado Jaiva hana kitu cha kuwashawishi wa Tanzania wakamuelewa na wakampenda. Umeelewa? Kama kweli sauti yake anaitumia bila kutengenezwa na maproducer, basi anatakiwa afanye kazi sana. Sawa? Lakini sio kuchomekwa. Mziki wa kuchomekwa huwezi kwenda kokote. Mziki ujitoe mwenyewe. Sawa? Ukijitoa na watu wanajitolea. Ila wewe umechukuliwa umechomekwa, huwezi kwenda koko. Umeelewa sijui? Kwa hiyo Marioo anatakiwa ajifundishe na Jaiva wake huyo. Mimi Jaiva kwangu simjui. Mimi nasikia tu Jaiva, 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 Jaiva. Lakini sioni kama kuna nyimbo ambayo anaweza kaishawishi Tanzania eti
Buruda, buruda, usikie buruda.
sioni kama anaweza akawashawishi wa Tanzania wakampenda kama anavyopendwa Diamond, Alikiba, Harmonize na kina Marioo. Unajua Watanzania mpaka wakikuweka sehemu yao. Sawa? Wewe wameshakuelewa? Maana yake huwezi kuwaangusha. Maana yake leo utatoa ngoma kali, kesho ngoma kali, kesho kutwa ngoma kali, mwakani ngoma kali. Yaani wewe tuangushi. Kama Harmonize yani. Mashabiki wamempokea na kweli Harmonize hawaangushi mashabiki. Kuanzia kitaa mpaka wapi? Kila siku, kila mwaka, kila miaka anatoa ngoma na mashabiki wamchoki. Sasa Jaiva bado. Sasa wakianza kumletea Jaiva sumusumu kichwani, afanye hivi, afanye hivi eti kwa sababu tu ya kumuua Chino, watampoteza Jaiva mwenyewe moja kwa moja. Alafu Chino mziki wa Chino kama unaosikiza mziki wa Chino, sio mziki wenyewe mnaojulia nyinyi. Sawa? Chino amekuja kudambua mziki wake anaotaka yeye, uko tofauti na mapiano yenu. Yaani piano la China liko tofauti na mapiano yenu hilo.
Yaani tunaimba huku tunacheza.
Umeelewa sijui? Yaani piano la Chino liko tofauti na mapiano ye. Ni sawa sawa na piano la Asake wa Nigeria. Sawa bana? Asake piano lake ndio linaendana na piano la nani? La Chino. Sawa? Alafu Chino Mungu amembariki, anajua kucheza moja kwa moja. Sasa ndo hapo mjomba nani yule mjomba Marioo ndo kakunja. Chino akipigwa simu anagawa madansa yake. Wewe wewe kwenda Kidimbwi. Kuna milioni 3 imeshaingia hapa au 5. Sawa? Wewe nenda Mlimani City kuna milioni 10 imeshaingia hapa. Mimi napambana na Marioo. Imeshaingia 10 hapa. Inauma. Wewe unachukua pesa mara tatu kwa siku. Alafu mimi nachukua yaani wewe tu kimoja mtu tatu.
Unapiga mtu tatu.
Alafu mimi moja tu hata mimi nakunja rafiki yangu wewe masiala nini?
Baba Levo ameingilia kati akakwambia kwamba ule msemo tenda wema uende zako, Chino ameweza kuudhilishia. Kwa jinsi ambavyo Baba Levo anakuambia kwamba ule msemo wa tenda wema uende zako, Chino Wanaman ameudhilishia kwa watu kwamba huo msemo ni sahihi. Unaamini kwamba Chino Wanaman kwamba kwa jinsi ambavyo imetokea kwamba ni tenda wema uende zako?
Yeah, of course, kwa sababu hata alivyoongea mimi sijapendezwa. Kwa sababu niliamini tu bado ni mtoto mdogo kwenye game, sawa? Ndo ana maintain game, sawa? Ndo anakaribisha mashabiki wamjue ni nani kwenye game, sawa? Kwa hiyo mimi kwa upande, kama ningekuwa mshauri wake ningemwambia usiongee kitu chochote na usijibu kitu chochote. Focus kwenye kama Harmonize alivyoambiwa, usimjibu huyu mwamba, wewe focus kwenye kazi, kwa sababu ukiendelea kumjibu huyu utapoteza dingano za kuchora mziki. Kwa hiyo huyu akiongea, wewe ingia studio, toa chuma. Kushoto kulia. Huyu akiongea, toa chuma. Umeelewa sijui? Kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo Chino namshauri akae kimya. Aumize kichwa, apige mziki, apige mziki, apige kazi, apige show. Kama hivyo ameenda South Africa, safi kabisa. Yaani pale amemzilishia kwamba wewe Marioo, mimi mwenyewe tayari babu. Sawa? Na mzilishia Marioo, jasho langu ushakula sasa. Sasa hivi ndio jasho langu mimi, Allah amenilipa. Kwa hiyo zima. Umeelewa sijui? Kwa hiyo Chino ninachomshauri akae kimya, afocus kwenye mziki. Mimi binafsi yangu nilikuwa simfuatilia sana. Unajua mimi bwana huaga ninakuja kwenye matukio. Sawa bwana. Lakini nilipomfuatilia hapa katikati na bifu bifu ilivyokuja, nimemfollow. Najaribu nini fresh kabisa.
Umemfollow.
Unajua zile tunampa support Dogo Janja. Kwa sababu tayari Marioo anataka kumharibu mtoto. Wakati mziki wake sisi tunaupenda kitani. Siupende mimi lakini mwanangu anaupenda. Tayari mimi nampenda huyo mtu. Siupende mimi lakini mke wangu anaupenda mziki wake. Au sio bana? Funga mageti. Anapenda mimi nyumbani funga mageti pale jirani mzima anacheza funga mageti tu. Sijui nini, sijui funga mageti. Au sio? Nyimbo mzuri. Club sijui nini, nyimbo mzuri. Lakini nyimbo mzuri kibongo bongo atapiga hela na Afrika Mashariki na Kati. Aendelee kuumiza kichwa, apige mapiano international kama ya Asake. Yes.
Okay, nataka tumalizie meneja Dingano. Nataka unitajie msanii gani akiimba mapenzi, nyimbo za mapenzi. Watu wana enjoy upande wa mapenzi. Unajua tunaelekea katika msimu wa mapenzi. Msanii gani akiimba mapenzi una enjoy? Yaani mashabiki wana enjoy bwana. Hii ngoma kweli ya mapenzi kali.
Kibongo bongo.
Kibongo bongo hapa. Nataka unitajie yoyote, msanii yoyote ambao unaona kabisa huyu msanii akiimba nyimbo za mapenzi, wale ambao wapo katika mapenzi wana enjoy.
Underground au mkubwa? Ni Harmonize. Harmonize tu.
Harmonize.
Harmonize tu.
Tunaheshimu maamuzi yako.
Yaani Harmonize anakupa kitu ambacho unakipenda. Yaani akiimbia penzi, wewe rudi kwenye tena, rudi kwenye DX. Ukiumizwa nakupa kitu ambacho umeumizwa. Na hadi wewe umepitia hayo maisha ya DX. Umeona sasa?
Nitaubeba.
Taubeba msalaba. Wewe bana wewe ni Harmonize kwa sababu yeye ndio mwenye ala zake, ndio mwenye melodi zake. Kidogo anakuja Marioo. Sasa Marioo ameshajichanganya tayari, anaimba sasa mapiano.